Sofia, Sofia, ah, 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 Sofi wangu. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Makala Simulizi, karibu sana katika simulizi yetu hii mpya ambayo inayokwenda kwa jina la Binti Sofia. Karibu sana katika sehemu hii ya kwanza kabisa, tuweze kuungana na mimi msimuliaji wako, si mwingine ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Karibu sana ili tuende pamoja mwanzo hadi mwisho, na kama wewe ni mgeni katika channel yetu hii pendwa, basi angalia neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii, uweze kulibonyeza ili uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Karibu sana, ni sehemu ya kwanza kabisa na ndivyo ambavyo tunavyoanza. Jina langu mimi ninaitwa Sofia, lakini watu wengi wamezoea kuniita Sofi. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Ruvuma katika wilaya ya Songea. Mimi katika familia yetu tumezaliwa watoto watatu katika mama yetu yule, na wote sisi ni wa kike. Nipo mimi Sofia ambaye mimi ndio mtoto wa kwanza wa mama yangu. Mdogo wangu anayenifuata jina lake anaitwa Fadhili. Mdogo wangu ambaye ndo mdogo wetu wa mwisho kabisa, yeye anaitwa Prosper. Mimi nimebahatika kwa kweli kulelewa na wazazi wote wawili, kwa maana ya baba yangu pamoja na mama yangu. Mama yangu ninaweza nikasema kwamba alifanikiwa sana katika kunilea kwenye mazingira ambayo mimi nilistahili kulelewa, kwa maana kwamba niwe mtoto mwenye adabu na binti ambaye nina heshima katika mitaa. Kipindi mimi ninakuwa, kwa sababu mimi na wadogo zangu tumepishana kiumri. Kwa kweli tumepishana pakubwa kidogo. Na ninasema tumepishana kwa sababu mimi mdogo wangu anayenifuata nimempita miaka ambayo si chini ya 8. Lakini hata hivyo ni bora hata kwa mdogo wangu Fadhili pamoja na mdogo wetu wa mwisho yeye Prosper, kwa sababu wao hawajapishana sana. Kwa sababu Fadhili amempita Prosper na miaka ambayo kama mitatu tu hivi. Miwili, miwili na mpaka mitatu. Kipindi mimi ninakuwa nikiwa ndo bado kwanza niko primary, mama yangu alikuwa ananichunga sana ili niweze kuwa na adabu. Na hasa ilipofikia kipindi ambapo mimi ninasoma darasa la 5 kwenda mbele, ndipo mama yangu alipokuwa ameanza sistimu ya kuanza kunikagua mimi kila ninapotoka shule, na wakati mwingine kila baada ya wiki moja au hata wiki mbili, lakini ilikuwa haiwezi kuzidi mwezi mzima mama akiwa hajanikagua mara angalau zaidi ya 2 au 3. Mama yangu alikuwa akinikagua kama mimi sijaingiliwa na mwanaume yeyote au la. Mama yangu alikuwa akipenda sana kila nikija nyumbani lazima anivue nguo zote alafu anikague. Alikuwa ananikagua sehemu zangu za siri, na huku akinisisitiza kwamba nisije nikaanza mambo ya watu wazima kwa sababu mimi bado ni mdogo. Mama bana, nakumbuka kila siku ambavyo zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele na miaka ilivyozidi kusonga, nikamaliza darasa la 5 na kuelekea darasa la 6, mama yangu alizidi kuwa ananisisitiza sana kwamba mimi niweze kujichunga, huku akiwa ananipa maneno mengi ya vitisho kwamba kama ikitokea kwamba mimi nitalala na mwanaume basi ningeweza kupata ujauzito na ningeweza hata kufa. Yaani mama alikuwa anapenda sana kuniambia hayo maneno, lakini pia pamoja na kunipa vitisho hivyo, Mama yangu alikuwa akibahatika kuniona hata kama nimesimama na mwanafunzi tu, mwanafunzi mwenzangu au mwanaume yeyote ambaye ni mtu mzima. Mama yangu nikirudi nyumbani alikuwa ananipiga sana. Alikuwa akiniambia kwamba mimi nisijipendekeze, yani nisipende kukaa na wanaume. Hali ile ilinifanya mimi niwe namuogopa sana mama yangu, na hali ile pia ilinifanya niogope sana wanaume. Ndivyo ambavyo nilivyoishi, nikafanikiwa, nikamaliza darasa la 7 na mimi nikiwa bado sijawahi kuguswa na mwanaume wa aina yeyote ile. Yaani mimi nilikuwa bikra kabisa. Tulipomaliza sasa darasa la 7, pale sasa kulikuwa na kipindi cha kusubiri matokeo. Lakini pia vile vile kipindi ambapo mimi hicho nasubiri matokeo kilikuwa ni kipindi ambapo kwa mimi nilikuwa na uhuru mwingi. Ama niseme kwamba ni kipindi ambapo mimi nilipaswa kuwa na uhuru mwingi, kwa sababu hata huo uhuru mimi sikupata kama ambavyo nilivyokuwa natamani. Nilipokuwa namaliza mimi darasa la 7, niliamini sana kwamba nikishamaliza nitakuwa huru sana. Na japokuwa mimi nilikuwa naogopa kulala na wanaume, lakini niliamini kwamba nitakuwa na ule uhuru wangu hata kutembea maeneo mbalimbali na kufurahia. Na katika kutekeleza azma yangu hiyo, nilinuia kwamba nitakapomaliza tu darasa la 7, basi mimi ningeondoka na kwenda hata Dar es Salaam kwa mjomba yangu kule, au hata kwenda sehemu nyingine yoyote ile, ili mradi tu mimi niweze kuondoka nisikae karibu na mama yangu ili niweze kuwa huru. Mambo yalikuwa ni tofauti sana, msikilizaji. Nilipomaliza la 7 wala mama hakuniacha niwe huru. Na hata pale ambapo mimi nilitaka kwamba nilipomwambia kwamba mimi nahitaji kwenda kusalimia ndugu yeyote yule, mama yangu aligoma katu katu akisema kwamba ana kazi kubwa sana ya kuendelea kunilinda. Na japokuwa wakati mwingine alikuwa hasemi hivyo, alikuwa anatoa tu visababu vingine mbalimbali ili mradi tu kuhakikisha kwamba mimi nisije nikaenda kwa ndugu yangu yeyote yule kumsalimia na mimi niendelee kubaki na yeye. Hata hivyo, kwa sababu mimi nilikuwa tayari nishakuwa mkubwa, bwana, mimi nilikuwa nishajua kabisa. Nilikuwa nishajua kwamba mama yangu anatoa tu visingizio, lakini nia yake ni kwamba mimi nisiondoke pale nyumbani. Nilikaa pale na hatimaye ikafika mwezi ule wa 12 na matokeo yetu ya darasa la 7 yakawa yameshatoka na nilifanikiwa kufaulu vizuri. Nilipata wastani wangu wa B ambao ulinifanya mimi niweze kujiunga na shule ya sekondari ambayo iliyokuwa ni jirani tu na pale nyumbani kwetu. Pamoja na matokeo yale kutoka, mama yangu alizidi kuongeza juhudi zake katika kunichunga mimi ili nisiwe huru. Na sio kwamba mama yangu pengine alikuwa hanipendi, kwamba pengine ule uhuru anaoninyima ni uhuru, alikuwa ananinyima uhuru mzuri. No. Ni ukweli kwamba kama ni mama yangu alikuwa anahofia kwamba kama angeniachia huru sana ningeweza kukutana na wanaume na hatimaye mimi ningeweza kufanya nao kitu chochote kile, kwa maana ya kufanya nao mapenzi, na hatimaye maisha yangu yangeharibika kwa sababu ningeweza kupata hata ujauzito. Hata siku ile ambayo sasa ilikuwa ni siku ya kufurahi, yaani siku ile ya Christmas. Kwanza hata kabla tu ya Christmas, ule mkesha ambao ulikuwa ni mkesha wa kwenda wa kuamkia siku ya Christmas, mama yangu hakutaka kabisa mimi niweze kuondoka pale nyumbani na kwenda kwenye mkesha. Mama aliniambia kwamba kama nahitaji mkesha basi nikeshe pale pale nyumbani mimi pamoja na wadogo zangu, lakini pia vile vile ninaweza nikawaalika hata marafiki zangu wengine ili tuweze kukesha pale nyumbani na kusubiri Christmas. Tutaimba, tutafanya kila kitu, lakini pale pale nyumbani. Ukweli mimi nilichukia. Sikupenda kabisa mambo yale mama kuniambia vile. Kwa Kwa sababu hata rafiki zangu wengine wote walikuwa wanaenda kule kwenye mkesha kule kanisani, kwenye kanisa ambalo lililokuwa pale jirani na nyumbani kwetu, kanisa la KKKT. Kwa kifupi, mama alivyokataa, mimi niliamua kubaki pale, lakini nikiwa sina furaha. Nilikaa pale na hatimaye kesho yake ilifika Christmas tukasherehekea, lakini mama hata wakati naondoka mimi kwenda kutembea, alinikabidhi wadogo zangu, akaniambia kwamba nihakikishe kwamba naenda nao salama na nisiwache mahali popote, na hatimaye nirudi nao nyumbani. Tulienda na wadogo zangu, tukaenda tukazunguka maeneo mbalimbali kule mjini. Tukaenda kwenye bembea kwa sababu mama alikuwa amenipa hela pia kwa ajili ya wadogo zangu kuweza kubembea na mambo mengine kama yale. Tulifurahi kwa pamoja na jioni tulirudi nyumbani. Mama yangu pamoja na kwamba nilirudi na wadogo zangu, lakini alianza kuwauliza. Eti anauliza kwamba kama kuna muda ambapo mimi niliwaacha nikaenda mahali fulani. Wadogo zangu walimjibu kwamba mimi sikuweza kuwaacha mahali popote. Isitoshe, pamoja na kuambiwa vile, yani mama kama hajaridhika, mama aliniita chumbani na hatimaye akanivua nguo na kuanza kunipima eti kwamba mimi kama sijaingiliwa na mwanaume. Mama alinikuta nikiwa salama kabisa na ubikra wangu, nikiwa sijafanywa kitu chochote kile. Mama aliniambia, hongera sana. Hongera sana binti yangu. Sofia, umejitahidi. Wenzako ambao mnalingana sasa hivi, wengi wao hawana usichana wao kabisa. Yaani wengi wao nafikiri unamwona hata Juli pale mbele. Tayari ameshapata ujauzito na matokeo yake yametoka na amefaulu. Ila wewe umefanya vizuri na kweli pamoja na juhudi zangu, lakini na wewe umetii maelekezo ambayo kila siku ninakupa na mpaka sasa hivi wewe umebaki na usichana wako. Hongera. Lakini Sophie, nikwambie tu mwanangu, bado. Yaani kama ni safari ndo kwanza inaanza. Huko unapokwenda sekondari, huko ndo hatari. Kwa sababu kwanza unazidi kupendeza. Kwa sababu wewe umebalehe, ndo unaona jinsi ambavyo unazidi kung'aa. Wanaume wengi utaona wanaume wengi sana watakuwa wanakutamani na wengi watakuita ili wakutongoze. Lakini jiangalie sana Sofia mwanangu, usije ukaniaibisha kwa wewe kurubunika. Usije ukakubalia mwanaume yeyote ukalala naye. Ikiwa utalala na mwanaume yeyote utakuwa umeharibu kila kitu. Na unaweza ukapata ujauzito na sasa hapo ukawa umeleta aibu sana nyumbani kwetu. Jichunge, jichunge sana binti yangu. Kama kuna shida yoyote utakuwa una shida na kitu chochote shuleni, njoo tuambie sisi wazazi wako. Mimi pamoja na baba yako tuko tayari kufanya shughuli yoyote ile, ili mradi tu uweze kupata kitu chochote kile ambacho unakihitaji shuleni. Lakini usije ukarubunika hata kidogo na wanaume ambao watakusumbua. Mama alivyoniambia vile, niliitikia, nikakubaliana na mama yangu kwamba mimi sitakubali kurubuniwa. Christmas ilipita na hatimaye tukaingia mwaka mpya, na tulipomaliza tulikaa kama wiki moja hivi, alafu ndipo tukaripoti shuleni. Sasa mimi nikiwa ndo kwanza kabisa binti ambaye ndo naenda kuanza form 1. Nilijiunga na kidato cha kwanza Na mambo yalienda vizuri tu. Nikasoma vizuri huku mama yangu akiendelea na tabia yake ile ile ya kunikagua kila baada ya mwezi au kila baada ya wiki kadhaa, mama yangu akiwa ananikagua kuhakiki kwamba mimi bado niko bikra au la. Nilifanikiwa kumaliza form 1, tukaingia form 2, na hapo ndipo sasa hata walimu wengine ambao walikuwa na tabia mbaya walipoanza sasa kunishobokea na kuanza kunitongoza. Sio siri, hata mwalimu wa mathematics alikuwa ananitongoza sana pale shuleni. Alikuwa ananitongoza na yani kama yule, yani acha tu msikilizaji. Nilivyokuwa nikimkatalia, alikuwa ananijengea chuki. Alivyokuta kabisa kwamba nimemkatalia moja kwa moja akawa ananichapa tu kila wakati bila sababu yoyote. Lakini pamoja na mateso yale ambayo nilikuwa naipitia kutoka kwa mwalimu yule, bado nilisema mimi sitakiuka maagizo na mafundisho ya mama yangu aliyonifundisha kwamba lazima nijitunze. Nilifanikiwa kumaliza ile form 2 vizuri, tukafanya mtihani. Tukaingia tena form 3, na kwa bahati nzuri mwanzoni tu wakati ndipo tunaingia yule mwalimu akawa amehama. Ilikuwa ni faraja kwangu na mimi nikasema sasa hapa ni wakati wa mimi sasa kula raha za hapa shuleni, kwa sababu wakati mwalimu wa math yupo yule, kwa kweli mimi nilikiona cha moto. Mimi unajua mimi nimeumbika vizuri. Yaani hata mimi mwenyewe najikubali kwa kweli. Yaani kuna muda naenda hata mimi najiangalia kwenye kioo hivi. Mimi kusema ukweli nimejaliwa hips nzuri sana na nimejaliwa sura nzuri. Ukichanganya na hii rangi yangu. Sio kwamba najisifia sana lakini mimi najikubali. Yaani hata mimi najikubali. Mimi nimeumbwa vizuri. Basi bana, pamoja na vile mimi nikiwa nafurahi sana kwamba nimefanikiwa, yani Mungu kama amesikia kilio changu kwamba yule mwalimu hayupo. Lakini hapo ndipo ambapo ni kipindi ambapo pia niliingia katika mtego mwingine mkubwa zaidi. Headmaster wa shuleni kwetu alinitongoza na yeye. Na sasa yule ndo kabisa alikuwa yani yeye ni kama anataka kunibaka. Kwa sababu nakumbuka hata siku moja wakati tuko pale shuleni, ilifika mida ile ya sababu tulikuwa tukila chakula cha mchana kile mida ya saa 8, tulikuwa tunakaa kwa kujisomea tu wenyewe mpaka ile mida ya saa 10 inafika, kengele inagongwa, afu tunaenda asembo, tunapokea matangazo, hatimaye tunatawanyika. Sasa mimi nakumbuka siku moja nilikuwa niko darasani nimekaa. Ilipofika mida ile ya karibu na kengele kugongwa, mwalimu alituma mwanafunzi mmoja. Yule headmaster yule akatuma mwanafunzi pale darasani, akaja akaniambia kwamba mimi ninaitwa na headmaster kule ofisini kwake, na kengele ikigongwa tu ile ya kwenda kula chakula niende kule kabla sijaenda kuchukua chakula. Basi bana, mimi kengele ilipogongwa kweli sikuwa na hiana, nilienda moja kwa moja hadi ofisini kwa headmaster wetu. Nilifika pale nikakuta amekaa peke yake pale. Na headmaster wetu alikuwa ni mbaba, yani ni mtu mzima. Umri wake kwa kipindi kile ulikuwa hauwezi kupungua miaka 55. In short ni mtu mzima. Bana, nilipoingia pale nilikuta kwamba headmaster akawa sasa amefunga madirisha, kwa sababu ile ofisi yake ilikuwa na dirisha moja tu, yani la upande mmoja. Upande huu mwingine ulikuwa ni ukuta ambao hauna dirisha, na upande huu wa pili ni ukuta ambao hauna dirisha kwa sababu ilikuwa imepakana na darasa la form 4. Kwa hiyo ule upande tu wa nje ndio una dirisha, alafu ukiingia mlangoni moja kwa moja una face na ofisi yake, meza yake ile aliyokuwa anayokuwa anakaa pale.
ambayo iko karibu kabisa pale na dirisha. Nilifika pale nikakuta amefunga madirisha yale ya vioo afu ameshusha pazia. Mimi niliingia moja kwa moja na nikabaki nikawa nimesimama. Aliniambia Sophie, hebu njoo hapa bana, kuna kazi nataka unisaidie. Headmaster alikuwa ananiita mimi nikae pale pembeni yake. Alikuwa ameweka kiti kingine pembeni yake ambacho kile kiti kilikuwa hakina mtu. Nilifika pale na mimi sikuweza kumkatalia kwa sababu ni headmaster. Nilienda moja kwa moja mpaka pale na mimi nikakaa pale. Akaniambia mimi kuna kazi nataka unisaidie. Nikamwambia sawa, ni ya muda gani? Mimi bana headmaster, samahani nina njaa, mimi naomba basi nikachukue chakula kwanza afu nije. Headmaster akaniambia hapana, wewe utakula humo humo. Wewe chakula chako kitaletwa humo humo na wewe utakula humo humo. Nikamwambia basi sawa. Kidogo pale alikuja mwanafunzi ambaye alikuwa amebeba hotpot, ilikuwa na chakula na kile chakula kilikuwa ni cha headmaster, lakini hata hivyo kilikuwa ni chakula kingi. Headmaster pale akaniambia nipakue chakula tule, na mimi kwa sababu sahani zilikuwa pale nikapakua nikampa headmaster, na mimi nikawa nimepakua cha kwangu nikawa nakula. Sasa mimi pale nilikuwa na aibu sana. Headmaster akaniambia acha aibu, usinionee aibu. Mimi ni mtu wa kawaida kabisa. Usinionee aibu kula chakula. Nikamwambia hapana, mimi headmaster mimi hata sikuonea aibu. Akaniambia hapana, mimi najua una aibu, lakini usiogope. Wewe kula tu, unaniogopaje mimi? Ina maana baba yako nyumbani huwezi kula naye? Nikamwambia naweza. Basi bwana. Headmaster mbele yake pale kulikuwa kuna PC. Yaani kompyuta yake alikuwa amekaa na iangalia angalia na ichezea chezea pale. Hata sijui alikuwa anafanya nini. Mimi nilikula pale na kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa na njaa, nilikula chakula pale vizuri nikamaliza. Na yeye akawa amemaliza, akaniambia nisogee pale pembeni, nikaenda pembeni pale, kulikuwa na friji pale ofisini kwake. Akaniambia nifungue nitoe maji. Nilifungua kweli nikatoa maji ya kunywa. Nikampa chupa yake moja na mimi nikawa na ya kwangu nikanywa basi. Baada ya pale muda ulikuwa umeendaenda kidogo. Headmaster akaniambia kwamba akatoa karatasi fulani hivi ambazo zile zilikuwa ni za mitihani. Akatoa akaniambia hizo karatasi kuna vitu nataka ujaze hapa kwenye kompyuta. Nikamwambia mimi siwezi, akaniambia nitakuelekeza. Kwa bahati alipoangalia akasema ah, kumbe nilikuwa nimekosea, sio hizi. Ni hizi hapa. Ndipo alipotoa karatasi nyingine ambayo ilikuwa kwa ndani ya portfolio. Akaniambia kwamba mimi yale majina ambayo yako pale nianze kuyakopi. Niyakopi kwenye PC. Hapo sasa ujue mimi bana sijazoea kutumia hata PC. Na sikujua yale majina kwa kweli ni ya nini. Alienda pale akafungua sehemu ya Word, akaniambia sasa yale majina niandike. Akanielekeza na mimi nikaanza kuyajaza kwa mwendo wangu wa taratibu sana kwa sababu sijazoea. Sasa mimi niliandika yale majina. Wakati naendelea kuandika nikasikia kengele inagongwa. Ilikuwa ni kengele hiyo sasa ya kuondoka kwenda nyumbani. Kengele ile ya saa 10. Akaniambia wewe tulia hapa hapa. Sikutoka, na kweli wenzangu walienda wa assemble, na pale assemble ilikuwa ile assemble watu wanakaa assemble nyuma ya dirisha lile lile la ofisi ya headmaster. Kasikia pale wakapewa na matangazo na nini kila kitu, hatimaye nikaona watu wakiwa wanatawanyika. Nilipo sogeza pazia nikaona kweli wanatawanyika, niliwachungulia pale kwenye kioo. Wakatawanyika, wakaondoka. Nikamwambia headmaster na mimi nataka niende nyumbani. Akaniambia wewe subiri kwanza. Nikamwambia sawa. Ila sasa tukitoka hapa itabidi unipeleke mpaka nyumbani, kwa sababu usiponipeleka nyumbani mama yangu atanigombeza sana na atanipiga.
Kwa sababu wenzangu wote wamerudi nyumbani, lakini mimi bado. Na sio kawaida yangu kuchelewa. Akaniambia hilo halina shida. Sasa kwa sababu headmaster naye alikuwa na gari yake, mimi nikaamini kwamba atanipeleka. Niliendelea kuandika andika pale, lakini baada ya wanafunzi wote kuondoka, shule ikawa sasa imenyamaza kimya. Nilishangaa headmaster akianza sasa kunitekenya. Akawa anaanza kunishikashika huku akiwa ananitekenya kwenye mbavu. Mimi pale nilistuka kwa sababu kwanza mimi hiyo michezo sijawahi. Lakini sasa alivyokuwa ananishika vile, kama kuna kahisia fulani kanakuja hivi. Lakini mimi ni mwoga sasa, kwa sababu kwanza headmaster ni mtu mzima, ni mkubwa sana. Kwa hiyo namuogopa. Alafu pili, mimi ile michezo sijawahi kuicheza. Sijawahi hata kuwahi kushikwa na mwanaume vile. Niliogopa sana kwa kweli. Nikaruka, hatimaye mimi nikatoka pale nilipokuwa nimekaa. Headmaster alisimama, akatoka naye pale kwenye meza. Tukawa sasa tuko sehemu ya wazi sasa, sio pale kwenye meza tena, tuko sehemu ya mbele mbele ya meza. Headmaster aliniambia nisiogope. Akawa ananikumbatia kwa lazima na kuanza kunipigia busu kwenye uso, kwenye mashavu, kwenye shingo kwa lazima lazima. Mimi nilimtishia kwamba napiga kelele. Napiga kelele watu waje. Akaniambia we, utanifukuzisha kazi. Kimya. Na wewe nitakuchapa ukifanya hivyo mpaka, yani wewe endelea upige kelele uone. Akawa sasa mimi analazimisha lazimisha pale. Mimi nikawa sielewi. Nilivyomwangalia pale kwenye suruali yake, wewe, hapo ambapo babu yake anakaa, aise palikuwa pametuna. Niliogopa. Nikasema hivi ni nini? Nikipiga kelele watu wanaweza wakasikia wakaja, alafu ikawa tena ni aibu kwangu. Alafu headmaster huyo anaweza akafukuzwa hata kazi. Nikasema hapa ngoja mimi namtishia tu. Ingawa sasa anajifanya kama anataka kupiga yowe. Naanza kupiga kelele. We, headmaster kweli bwana, sauti yangu si ikatoka kubwa. Moja tu headmaster alinishika mkono, akapiga magoti kabisa, akaniambia wewe nyamaza Sophie, nyamaza. Shika hii hapa. Aliingiza mkono wake mfukoni, akatoa wallet yake. Akatoa noti za mbili nyekundu za shilingi 10,000 10,000 akanigea. Akaniambia nyamaza, mimi nakupeleka nyumbani sasa hivi. Ila unyamaze, useme tu kuna kazi ambayo ulikuwa unanisaidia na mimi nitamwambia mama yako naye ataelewa. Nilipomwambia vile yeye akakubali. Alivyoniambia tu vile yeye, mimi nikakubali, na hatimaye akaniambia basi yaishe, mimi sitarudia tena. Nikamwambia mimi kweli mimi naenda kumwambia mama haya mambo ambayo unanifanyia. Akaniambia hapana, usimwambie na usimwambie mtu yeyote. Hii ibaki kwa siri yako na sitakufanyia tena. Nikamwambia basi sawa. Headmaster alitoka pale ofisini na mimi nikatoka, tukaenda moja kwa moja mpaka kwenye gari lake. Akanifungulia mlango wa nyuma nikakaa, na yeye akabaki pale mbele akiwa kama dereva, akaiendesha mpaka tukaenda mpaka nyumbani kwetu, na hatimaye akafika mpaka pale nyumbani na akamweleza mama kwamba kuna kazi alikuwa mimi nilikuwa naimalizia, alikuwa amenipa na ndio maana ameona nilete mpaka pale nyumbani. Na kwa bahati nzuri wakati nafika ndo ambapo na wanafunzi wengine wamefika muda si mrefu sana, kwa sababu wao walitumia miguu lakini sisi tulitumia gari. Mama yangu alielewa, hakuwa na hiana kwa sababu headmaster ni mtu ambaye alikuwa anaheshimika sana pale, na hakuna mtu ambaye angeweza kudhania kwamba headmaster ni mtu ambaye anaweza kuhitaji kutoka na mwanafunzi wake. Msikilizaji, siku hiyo ndivyo ambavyo niliokoka na mimi nikaponea chupu chupu kiasi hicho. Siku iliyofuata nilienda shuleni kama kawaida, lakini headmaster siku hiyo hakunihitaji, hata hakutaka kuongea na mimi kitu chochote. Zaidi sana alikuwa akipita ananiangalia tu, anaondoa macho kama ananionea aibu vile. Hata mimi kusema kweli nilikuwa namuonea aibu.
Lakini pia nilikuwa nachukia pia nikimuona, kwa sababu niliona kama alikuwa anataka nifanyie kitendo cha dhuluma sana, kama alikuwa anataka nibake vile. Tulikaa pale miezi ikapita, lakini headmaster adhima yake ilirudi tena na kuanza kunitongoza akiniambia kwamba mimi nisiogope kwa sababu atanisaidia mambo mengi. Nilimkatalia katu katu na hatimaye tukaingia na sisi form 4. Nikawa naendelea sasa, sio kwamba ni headmaster tu, na vishawishi vingi kila siku njiani na kila mahali, na walimu wengine pia wakawa nao wananitongoza mara kwa mara. Kwa kweli mimi nilikataa, na wote hakuna ambaye aliyefanikiwa kunionja hata mmoja. Nilifanya bana mpaka kipindi cha mtihani wa form 4. Nikarudi nyumbani, mama yangu naye akaendelea kunikagua. Akawa anaingiza vidole sehemu zangu za siri, na alipokuta kwamba vidole kupita ni shida, aligundua kwamba mimi bado ni mzima na ubikra wangu uko salama, sijawahi kuingiliwa na mwanaume, na mama alifurahi sana. Tulikaa tena kipindi kile ambapo tunasubiri matokeo ya form 4 yetu yatoke, mpaka yakatoka, na mimi nikiwa bado mama yangu ananilinda vibaya sana. Hata kama nikienda mahali tu nikichelewa, lazima mama yangu anifuate. Kweli juhudi za mama za kunilea mimi katika mazingira ya kubaki kuwa msichana ambaye ninamtunzia ubikra wangu mume wangu ambaye atanioa, azma yake kweli ilifanikiwa. Ilifika sasa kipindi ambapo tunapaswa sasa tujiunge tena na kidato cha 5, kwa sababu mimi nilifanikiwa pia kufaulu. Na nilijiunga kwenye kidato cha 5 katika shule ambayo iko pale pale wilayani kwetu Songea. Ile shule ilikuwa ni wasichana pekee. Pale ndipo ambapo mimi nilipata tena wakati mwingine wa kuwekwa chini ya ulinzi sana. Pamoja na kwamba shule ina mifumo yake ya ujumla ya kulinda wasichana au tuseme wanafunzi, lakini mama yangu yeye hakuamini moja kwa moja. Zaidi sana ni kwamba alinipeleka mpaka shuleni, akakutana na walimu pale na kuwasisitiza kwamba mimi ninapaswa nilindwe na nikaguliwe kuhakikishwa kabisa kwamba mimi nabaki kuwa mzima. Na pale shuleni nakumbuka kulikuwa na mwalimu mmoja hivi ambaye yule alikuwa ni sister, yani alikuwa ni mtawa yule wa Kikatoliki. Yule ndiye ambaye waliongea sana na mama, na yeye akasema kwamba yeye atakuwa mlinzi wangu siku zote ambazo nitakuwa pale shuleni. Kazi ile pia alimgea matroni, kwamba matroni wetu pale awe ananikagua kuhakikisha kwamba mimi nabaki mzima. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Madam Esther ambaye naye alikuwa ni sister, yani ni mtawa wa Kikatoliki, alikuwa akinilinda na kunikagua mara kwa mara kuhakikisha kwamba mimi nabaki mzima kama ambavyo nilivyokabidhiwa pale shuleni. Matroni naye hakubaki nyuma. Alikuwa anahaha na mimi vibaya mno. Yaani hata akija tu ndani kukagua lazima aulize, ehe, Sofia yupo? Mimi nilikuwa sipendi, lakini ndio hivyo, mama alishaacha maagizo hapo shuleni. Kwa hiyo ndio maisha ambayo mimi ninaishi pale. Nilifanikiwa kweli kumaliza pia kidato cha 5 na 6 nikiwa mimi ni mzima kabisa, simjui mwanaume. Japokuwa mimi kwa kweli nilikuwa navutiwa sana na stori za wenzangu ambavyo walizokuwa wanazipigia pale pindi ambapo tunapokuwa pale mabwenini, wakiwa kila mmoja akijisifia jinsi ambavyo mambo alivyoyafanya akiwa na mpenzi wake. Nilikuwa natamani sana, lakini mahusia ya mama ambayo alikuwa ananipa mara kwa mara yalinifanya mimi niogope sana wanaume. Niliishi hivyo kweli, na mimi ndio maana nikamaliza nikiwa mzima kabisa. Nakumbuka tulimaliza mwezi wa pili kipindi kile. Ilikuwa mwezi wa pili. Ilikuwa ni kabla ya sio kama sasa hivi ambapo watu wanamaliza mwezi wa 5, ilikuwa ni mwezi wa pili. Tulimaliza vizuri.
Na hapo ikawa sasa ni kipindi cha kusubiri matokeo ili hatimaye mimi niweze sasa kwenda kujiunga na chuo. Kipindi hicho kabla ya kipindi cha kwenda kujiunga na chuo, mama yangu aliendelea kunilinda na kunikagua. Akasema mpaka mama naye unakaba mpaka penati. Yaani mama yangu alikuwa hataki kusikia kitu cha kwamba mimi nimetoka na mwanaume. Alikuwa hataki, hataki na hataki tena. Aliendelea kunikagua na kunilinda na kuhakikisha kwamba mimi nakuwa katika mazingira salama kila siku. Mpaka pale ambapo ilipofika sasa kwamba matokeo yametoka na nimefaulu, natakiwa kujiunga na chuo kikuu. Mimi nilikuwa napaswa niende sasa kujiunga na chuo kikuu cha UDSM Dar es Salaam. Ndipo ambapo mimi nilipopata chuo kwamba mimi niende nikasomee pale. Mungu bwana, Mungu ni kama alijua kilio changu, alinipatia mimi mkopo kwa 100%. Kwa hiyo nikawa na uhakika wa kupata boom na maisha mengine yote ya chuoni pale ningeweza kama karo na mambo mengine ningekuwa nimelipiwa. Kabla mimi sijaanza safari kwenda katika chuo cha Dar es Salaam, mama yangu aliniita siku moja hiyo ndani, akaniambia, mwanangu Sofia, mimi binafsi kwa sasa hivi ninapaswa tu nijipongeze kwamba nimekulea vizuri na imefikia kipindi ambapo wewe unakwenda chuo kikuu, lakini kipindi chote hicho ambacho mimi nimekaa na wewe nimekuacha ukiwa mzima, umemaliza ukiwa na usichana wako. Binafsi mimi najipongeza sana. Sasa mwanangu Sofia, unakwenda chuo kikuu. Kwa maana hiyo ni kwamba wewe umekuwa mtu mzima. Na kama umekuwa mtu mzima wewe, mimi sina uwezo wa kuendelea kukuchunga tena. Sina uwezo wa kukuchunga na sina uwezo wa kukudhibiti ili kwamba wewe usije ukatoka na mwanaume. Zaidi sana mimi ninachokwambia ni kwamba mausia yangu na elimu yangu ambayo nimekupa kila siku, jinsi ya kujilinda ili usiweze kutoka na mwanaume na uweze kumtunzia mume wako ubikra wako huo. Mafunzo yote ambayo nimekupa ukayatumia kujilinda huko chuoni. Kwa sababu sasa hivi nimenawa mikono, sina muda wa kukufuatilia tena. Lakini pia vile vile huko unapoenda chuoni, chunga sana tamaa mbaya, kupenda penda vitu vya wanaume, kupenda penda vitu vya watu. Epuka pia magrupu ambayo si sahihi. Ukikuta tu kwamba una marafiki ambao kazi yao ni kusifia wanaume na kusifia kwamba wametoka na wanaume wangapi, wanawake ambao yani unakaa na magrupu ya wanawake ambao wanachojua ni jinsi ya kujiremba tu, hawafikiri maisha. Ukikuta magrupu kama hayo, jiepushe nayo. Kaa mbali kabisa, yani kaa mbali na watu wa aina hiyo kabisa kabisa. Na mambo mengine mengi ambayo nimekuambia kila siku, naendelea kukusisitiza. Nenda chuoni, kafanya ambacho ulichokifuata pale. Mamangu alipoongea vile, kwa kweli nilikuwa kama nataka kutokwa na machozi. Kwa sababu kwanza sijazoea mimi kukaa mbali na mama yangu. Yaani kwa kipindi kirefu sana. Niliona sasa kwamba hapa nazidi kwenda kuumia, kwa sababu hata kipindi ambapo mimi nilipokuwa niko advance nilikuwa naumia sana. Kwa hiyo nilipomaliza nikajua nitakaa karibu na mama yangu. Haikuwa hivyo. Eti napaswa niende tena nikasome. Kwa kweli moyo wangu uliumia, lakini sikuwa na sababu yani sikuwa na uwezo wa kufanya kitu gani.
ili niweze kuendelea kubaki na mama yangu pale, kwa sababu shule naitaka at the same time na kukaa na mama yangu nataka. Hapakuwa na option nyingine, ilikuwa ni kukubali maelekezo ya mama aliyonipa, na mimi sasa kuwa tayari kwa ajili ya kwenda mjini Dar es Salaam. Msikilizaji, katika jiji la Dar es Salaam mimi nilikuwa sijawahi kufika hata siku moja. Iliniwia tu rahisi kwa sababu rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa tumefahamiana, yeye alikuwa tayari ametangulia na yeye Dar es Salaam, kwa sababu naye alikuwa amepangwa chuo kule. Rafiki yangu yule alikuwa anaitwa Digna. Yule ndiye ambaye tulikuwa tunawasiliana na akasema kwamba niende nifikie kwake, maana yeye atanipokea. Ilifika siku, tarehe, masaa na dakika, hatimaye sekunde za mimi sasa kwenda jijini Dar es Salaam kwa mara yangu ya kwanza kabisa. Nilipanda gari kutoka kwetu Songea na nikaja moja kwa moja hadi Dar es Salaam. Nilishuka kwenye basi pale katika stendi ya Ubungo kipindi hicho, kabla bado haijahamia huku Mbezi. Na hatimaye niliposhuka pale nilibahatika kukutana na rafiki yangu ambaye alikuwa amenisubiri, ambaye ni Digna. Na hatimaye tukaondoka pale na kwenda nyumbani kwake. Mimi nilikuwa sijui hata tunaenda wapi. Nilikuwa sielewi chochote. Ninachojua ni kwamba mimi tunakwenda chuoni. Habari ya kwamba ni wapi, tunapitia wapi, mimi nilikuwa sielewi hata kimoja. Tulifanikiwa kwenda na tulishukia nyumbani kwake. Mwenzangu yule alikuwa amejipanga panga vizuri, ana kitanda chake, godoro na mambo mambo. Yaani kwa kifupi ni ghetto ambalo lilikuwa limetulia kwa viwango vyake. Nilifanikiwa kufika pale na mimi sasa akawa yule ndo mwenyeji wangu na ni rafiki yangu. Tulikaa pale siku ile na kesho yake akaniambia sasa tunapaswa twende chuoni ili ukajisajili vizuri kwa maana ya kufanya registration and then mambo mengine yaweze kuendelea. Kweli tulienda na mimi nikafanya registration, nikarudi nyumbani. Siku ile ambapo nilipofika ya kwanza sikukuta watu wengine pale ambapo alipokuwa amepanga rafiki yangu yule. Mpaka tunaondoka kulikuwa hamna watu. Niliporudi sasa siku ile kutoka chuoni, nilikuta watu wengine ambao wanakaa wamepanga kwenye vyumba vya jirani. Sababu rafiki yangu yule Digna alikuwa akikaa peke yake. Sasa nilipofika tu pale akanitambulisha kwa wenzake pale wengine na nini. Basi tukaanza kuzoeana pale, tukawa sasa tumechangamka, tunachangamkiana hapa na pale kama hivyo yani. Si unajua tena Watanzania tunazoeana haraka. Nilifanikiwa kuzoeana na wao chap, na hatimaye na mimi sasa nikajiunga katika familia ile. Nilianza sasa maisha yangu rasmi na mimi nikawa sasa nimeenda kama first year pale. Ninaendelea kusoma kama ambavyo jambo ambalo lililonipeleka Dar es Salaam. Msikilizaji, kule sasa mimi ndipo ambapo nilipopata changamoto zaidi za kutongozwa tu. Kia Mungu, mimi nilitongozwa hizo mpaka nikawa nawaza hivi, kwa nini ya maisha yako hivi? Kwa nini mimi natongozwa hivi? Lakini kila mtu alikuwa ananisifia. Kila mtu alikuwa ananisifia kwamba mimi ni mzuri. Yaani mpaka marafiki zangu wengine ambao tulikuwa tunakutana nao pale nyumbani au njiani au na wengine wengi tu ambao nilikuwa nasoma nao, Walikuwa wananisifia kwa sana eti kwamba mimi ni mzuri nini mara vile. Basi bwana, tuliishi na ilifika kipindi siku moja hivi rafiki yangu yule Digna akaja akaniambia, Sophie, akaniambia be, akaniambia kuna sehemu ambapo sasa leo jioni kuna party. Nikamuuliza party ndo nini? Akaniambia yani kuna shughuli fulani hivi, yani kama sherehe ya rafiki yetu mmoja hivi. Huyo rafiki yetu yeye ana birthday. Kwa hivyo ameandaa kama sherehe hivi, kwa hiyo tunaenda kule kumtunza kidogo nini, kunywa kunywa na kucheza mziki, yani ndio kitu kikubwa sana sana. Nikabidi nimuulize ni saa ngapi? Akaniambia ni usiku kabisa. Hiyo yani tutamaliza vipindi vyote alafu tuseme mida kuanzia saa 3 au saa 4 usiku hivi kwenda mbele. Hata sasa sijui tutafunga saa ngapi, lakini najua haiwezi kupungua chini ya saa 7 8 lazima. Nikamwambia sawa, lakini mimi sitaenda. Akaniambia hapana, lazima twende. Yule ni rafiki yangu mimi na ni rafiki wa rafiki zangu wengi. Kwa hiyo itabidi na wewe twende. Nikamwambia hapana bana, mimi sitoenda. Mimi kwa kweli siko tayari kwenda. Akaniambia hapana, utaenda. Afu acha kunitia aibu. Usio kaanza kuonekana kwamba wewe ni mshamba au mtu binafsi. Basi alivyoniambia vile, alafu rafiki yangu tunaeka naye, mimi nikaona sio shida. Nikamwambia basi poa, tutaenda. Kwa sababu sasa mimi nilikuwa sasa, unajua pale tayari bomu lilikuwa lishatoka. Nimesuka nywele zangu vizuri, nimenunua nguo zangu mpya nzuri ambazo ni nguo ambazo zilikuwa sasa zinanifanya mimi niendane na wenzangu pale chuoni, kwa sababu nguo zangu ambazo nilizokuwa nimetoka nazo Songea I say, yani ni nguo za kingonyani, za kikomba komba, za kimapunda, yani kama majina ya kule kwetu yalivyo. Nilikuwa nimenunua nguo zangu nyingi tu ambazo kwa kweli mimi nisingeweza kuzichagua mwenyewe, lakini nilienda na rafiki zangu, hasa Digna, akawa ananielekeza bana, hii itakupendeza ukivaa hivi na vile. Mwenzangu si alitangulia da bana, na pia da alikuwa anaendaenda mara kwa mara, yeye na ndugu kule alikuwa anaendaga. Kwa hiyo akawa ni mjanja tayari anajua kuvaa. Basi bwana, kwa hiyo jioni ile mimi nikawa nimeandaa nguo zangu vizuri za kuvaa, na ilipofika mida fulani hiyo ya kama saa 2-3 hivi, nikajiandaa vizuri, nikatupia jinsi yangu fulani hivi safi, nikavaa na viatu twangu vizuri hivi. Lakini nani akaniambia hapana, hizo hazifai kuendea, unapaswa uvae kiatu ambacho kinafaa kuchezea, chukua hiki. Basi akanigea kiraba changu fulani hivi kizuri kizuri, ndicho akaniambia hicho ndo unapaswa nikivae kwa sababu kule kutakuwa na kucheza na nini. Nikamwambia mimi sijui kucheza bana. Akaniambia hata kama hujui kucheza lakini kuna nguo za kuendea maeneo kama yale, sio kila nguo. Nilivaa na kiblausi changu fulani hivi cha chiffon. Nilikuwa nimependeza hadi mimi mwenyewe najiona yani. Kapulizia na viperfume vyangu fulani hivi. Wewe mbona utanitaka? Utanitaka mimi nakwambia yani. Hips zilivyokuwa zimejitokeza pale kwenye ile jinsi yangu. Na hapa kifuani maziwa yangu yalivyokuwa yamekaa vizuri. Mixa kamsuko kale bana we. Kwa kweli ungenitaka tu. Basi tulijiandaa na rafiki zao wengine pale, rafiki zetu wengine wa pale pale jirani wakaja. Tukaondoka. Lakini tulipofika njiani tulikutana pia washikaji wengine hivi, marafiki wengine nao, tukaungana tukaenda mpaka kule. Mahali tulipokuwa tumeenda kulikuwa na kama kibabu au ni grocery tuseme, kwa sababu ni kama kibaa cha pembeni pembeni hivi. Sasa kumbe walikuwa wamekikodisha chote. Wamekikodisha chote. Yule mtu ambaye alikuwa na ile sherehe yake amekikodisha chote. Kwa hiyo watu wote ambao wako pale, hamna watu wengine, ni wale tu ambao wako kwa ajili ya sherehe ya yule rafiki yetu.
Basi bana kulikuwa na vinywaji vingi pale, bia, nini, mambo kibao na mengine hata siyajui. Maana tukaingia pale, basi party ikaanza, kuna DJ anachezesha mziki pale huko na kule nini. Wakamtunza tunza pale vitu vitu hivi vizawadi zawadi ambazo walikuwa wameleta. Basi muda ukaenda na ile shughuli za mwanzo mwanzo zikaisha. Ikawa sasa watu tumekaa tunasherehekea, tunakula kula nyama pale nini, wanakunywa bia zao, pombe, wengine wanakunywa pombe kali kabisa. Mimi nikawa nimekaa na soda zangu pale. Nakunywa zangu soda, nakula na nyama taratibu. Kwenye ile meza ile ile ambapo na wengine wapo wanakunywa bia zao. Oh, bana Digna akaniambia oya, nani bana jaribu bana kunywa pombe kidogo. Nikamwambia wewe, mimi hapana, mimi siwezi kujaribu. Basi mimi pale kwa sababu nimekataa, hapakuwa na shida kwa kweli kwa muda ule. Mimi nilifurahi tu kwamba nimekataa na nimefanikiwa, sijashawishika kwa sababu mama alishaniambia nisije nikashawishika na makundi mabaya. Basi mimi nikawa naendelea kunywa juisi yangu pale, soda yangu pale na nyama. Sasa bana, kuna unajua pale wakati tumeenda watu wengi walikuwa wako kwa kapo, yani mtu wa kike na wa kiume, wa kike na wa kiume. Ikawa sasa muziki unavyoendelea kucheza, unavyoendelea kupiga pale, watu wakawa wananyanyuka pale, wanacheza kila mtu na demu wake, kila mtu na boyfriend wake, basi wanacheza. Mimi nikawa nimebaki zangu niko pale kwenye meza nimekaa mwenyewe tu. Sasa mimi nakunywa, wenzangu wote washanyanyuka, kina Digna, kina nani, wote wanacheza. Hata yule ambaye alikuwa na birthday yake amenyanyuka anacheza na mtu wake kama hivyo yani. Sasa mimi wakati niko pale kidogo kuangalia meza pembeni kidogo pale kwa mbali kidogo, nikamwona kaka mmoja ambaye naye alikuwa amekaa anakunywa kunywa zake pombe pale nini. Yule kaka alikuwa ananiangalia sana. Nikamwona Digna akienda pale, akawa anamshika, nyanyuka bana ukacheze na wewe. Akamwambia bana mimi sina mtu wa kucheza naye bana, mimi siwezi kunyanyuka kucheza. Akamwambia sasa sikia, si unamwona rafiki yangu si yule pale, si uende umwambie kwamba mcheze. Kumbe bana yule kaka naye alikuwa ni moja ya marafiki wa kina D. Yule kaka kama alikuwa amestuliwa kitu cha maana vile, akasema basi tulia kidogo, akaondoka nani D akaondoka pale, akarudi kuendelea kucheza na boyfriend wake. Haikupita muda mrefu sana, yule kaka alitoka pale akaja mpaka pale kwenye meza yangu ambayo nilikuwa nimekaa. Akaniambia mambo, nikamwambia poa. Akaniambia sikia, sasa mimi nataka tuende tukacheze pamoja. Nikamwambia hapana, mimi kucheza siwezi. Akaniambia baba, acha mambo yako, kucheza huwezi. Twende hata utaruka kama Masai, ili mradi tutue wote kuwe na mtu mbele. Mimi siwezi kucheza mwenyewe pale kama mtu ambaye hana akili. Yaani wenzangu wote hawa wako na madem zao, alafu mimi nacheza niko peke yangu. Alafu na umekaa peke yako hapa, mimi bana twende tukacheza, hata kama huwezi kucheza nitakufundisha au utarukaruka tu kama Masai. Kaambia mimi hapana, kwa kweli mimi kwenye kucheza tena hapa mbele za watu hivi ndio kitu ambacho siwezi, sitaweza kwa kweli. Kaniambia hebu nyanyuka bana. Nikamwambia mimi bana siendi, yani siwezi kwenda kucheza. Kidogo sasa kumbe rafiki yangu Digna na yeye pale alipokuwa anacheza alikuwa anatuangalia jinsi ambavyo tulivyokuwa tunabishana na yule kaka. Akaja pale na yeye akamwacha rafiki yake yule mpenzi wake aliyokuwa anacheza naye, akaja pale kwenye meza yangu. Kidogo pale akaniambia we nani Sophie, acha bana, hebu mambo yako ya ushamba ushamba bana. Hebu nyanyuka bana ukacheze na mwenzako. Kwani ukicheza naye ndo nini? Wewe unaogopa kitu gani? Akasogea pale karibu na sikio langu akaniambia, afu acha ushamba bana. Unajua unanitia aibu. Hebu nyanyuka bana ukacheze bana na mwenzako. Kwani unaona kitu gani? Acha kunitia aibu. Mimi naondoka. Sasa ule wako acha kucheza na mwenzako. Alivyoongea vile sasa akaondoka, akaniacha pale. Yule kaka akazidi kuendelea kunisisitiza kwamba twende tukacheze. Mimi pale sasa uwezo wa kumkatalia uliisha kwa sababu tayari Digna rafiki yangu ni kama alikuwa amekuja pale kunilainisha. Nilimwambia yule kaka sawa, nikanyanyuka. Wakati nanyanyuka pale nikasikia mwenzake Aliyekuwa naye anacheza pale, ah, Jera. Jera kitu hiyo mwanangu. Hapo sawa. Ndio nikajua kwamba kumbe yule kaka alokuja pale anaitwa Gerard. Ah, basi mimi nikaenda pale, tukanyanyuka na sisi tukawa tunacheza cheza pale. Tunacheza huku kidogo huku kidogo, tunacheza cheza pale. Ameshika chupa yake ya pombe, anaendelea kunywa huku tunacheza. Akawa ananiambia, ulikuwa unaniambia kwamba wewe huwezi kucheza. Huyu anayecheza hapa nani? Tena unakata mauno kweli kweli. Nikamwambia acha bana. Mimi bana sitaki bana kucheza. Akawa sasa tunaongea kwa kunongonezana, yani kwa sauti ya chini, unamsogelea mwenzako mpaka karibu na sikio unaongea naye. Kidogo tulivyocheza bana mziki mpaka ufike mida ya saa 7 hivi. Ilikuwa saa 7 kasoro of course. Nani Gerard akaniambia kwamba nimsindikize mahali. Eti nimsindikize nyumbani akachukue sui koti. Nikamwambia basi poa twende. Tulivyotoka nikaona kama anaelekea sehemu kuna giza, nikamwambia mimi bana huko siendi. Kama niko kwenye giza hapana. Akaniambia basi kuna njia nyingine hii hapa. Twende nisindikize afu tunarudi hapa. Sababu hii hapa. Hii ngoma hii inachezwa mpaka kukuche hii. Kwa hiyo twende, mimi nikachukue koti langu fulani hivi. Nikamwambia sawa, akabadilisha njia pale. Tukapita njia ambayo ina mwanga. Kumbe bana mahali alipokuwa anakaa palikuwa sio mbali sana. Na muda ule kuna marafiki zake ambao na wao walikuwa washatangulia kule nyumbani. Tulienda na tukafika mpaka kwake. Tulipofika pale nyumbani kwake, tukakuta washikaji wengine pale, yani rafiki zake nao walikuwa wanakunywa kunywa pale, wanapiga story. Mimi Hamadi nikaingia mimi pamoja na Gerard pale. Imani yangu kubwa ni kwamba sababu anafahamiana na Digna, hamna shida. Tukaingia pale, mimi nikakaa, nikakuta sasa Gerard anaingia anatoka, yani mizunguko pale imekuwa mingi, achukue hilo koti tukatoka. Kidogo wale marafiki zake walikuwa kama wanne hivi mle ndani. Nikakuta mmoja amenyanyuka ametoka nje. Kufika nje akamuita mwenzake. Oh Hasani, oya hebu njoo mwanangu. Yule aliyekuwa pale ndani na yeye akatoka. Kwa hiyo pale ndani kukawa kumebaki wanaume wawili na Jera ambaye mara anaingia anatoka, alafu na mimi nimekaa pale. Mimi hapo sina la kuzungumza, naona aibu. Yaani hata nikiangalia wanaume pale mimi naona aibu, natamani tu Gerard amalize ili kuchukua hicho anachochukua ili tutoke, mimi nikae mbali na wale wanaume pale. Bana kidogo wale wakaondoka, waliongea kidogo pale nje, hatimaye wakaondoka hawakurudi pale ndani. Wale wawili waliokuwa wamebaki pale, mmoja simu yake ikaita. Akaipokea, akatoka nje pale akapokea simu, na huyo ndo akatembea kurudi tena. Huyo mwingine naye akajikuta kwamba anamuita. Oh Ibra, sio nini? Ibra akatoka. Alivyotoka naye ndo basi tena, hawakurudi. Mimi pale akili yangu hata haikusense chochote. Unajua mimi kama ambavyo nishakwambia, mimi pale bado sijui hayo mambo. Hata hizo taratibu mimi sizijui. Kwamba sijui staili za kutoka, kumwachia mshikaji geto, mimi sizijui. Pale sebuleni sasa nikawa nimebaki mimi na niko peke yangu pale. Kidogo Gerard akaja pale akiwa amevaa pensi, akaingia bafuni. Akaenda bafuni akaoga pale kidogo, nikaona anarudi pale kwangu. Alivyorudi pale sasa nikajiuliza, huyu vipi? Si amesema tu anachukua nani koti lake si jaketi, alafu tunarudi sasa vipi? Haya bwana, ngoja tuone. Akawa ameingia pale sasa amevaa pensi. Kidogo akarudishia mlango. Akarudishia mlango sababu mlango mwanzoni ulikuwa wazi, ulikuwa umeshuka pazia tu, akarudishia mlango lakini hakufunga na kitasa. Akawa ananiambia bana mimi nimechoka, mimi naona tulale. Tukamwambia we nini? Tulale? Akaniambia ndio hivyo bana, mimi naona nimechoka.
Kurudi kule sio issue. Bora tulale tu hapa, tutaenda hata asubuhi. Kaambia wewe, hebu niache. Kama wewe umechoka, mimi nirudishe kule, tukakaekae na wenzangu hapo, tukimaliza mimi nirudi na wenzangu akina Digna, nirudi nao nyumbani. Habari ya kuniambia mimi nilale huko haiwezekani. Akaniambia sasa tutafanyaje na wakati mimi nimechoka? Kaambia lakini kwa nini wewe Jera unanifanyia hivi? Wewe uliniambia kwamba tunakuja huku kuchukua tu koti alafu tunarudi. Sasa ndo nini unanifanyia? Kwa nini unaniacha huku? Basi mimi ngoja nirudi mwenyewe. Chochote kitakachonitokea mimi utalaumiwa wewe, kwa sababu mimi siwezi kukaa hapa. Narudi. Akaniambia sasa wewe njia utaijua, afu hapa Uswahilini sasa hivi. Utakapopita kwenye hizi chocho unaweza kukutana na vibaka humo. Nikamwambia wewe acha tu. Hata kama nikutana na vibaka, wewe si ndio umependa hivyo? Wewe kwa nini sasa usinipeleke kule? Na kama ulijua kwamba umechoka, kwa nini uliniambia kwamba eti mimi si tuje huko alafu tunarudi? Basi tukaanza kuzozana zozana pale. Akaniambia basi nitakupeleka. Kaa hapa kwanza. Nikakaa, nikashangaa akinishika mkono, akaniambia njoo ukae kwa hapa, akanivuta mpaka pale kitandani. Nikaona sasa hii mambo ishakuwa sio. Kidogo akaanza kunikumbatia, anaanza kunibusu, ananilaza pale kitandani, mimi nikaanza kumkatalia, nikaanza kumsukuma, lakini akanizidi nguvu, akafanikiwa kunivua nguo zangu, nikawa nimebaki mimi na underwear yangu, yani chupi tu. Alikuwa ananipigia busu, ananilazimisha kunipigia busu zingine mdomoni, mimi nakimbiza uso wangu. Ananipigia busu mashavuni, mimi naendelea kukataza, ananipiga kwa lazima kwenye shingo, huku na kule. Basi mimi nikawa sasa mimi nakataa, napiga piga kelele pale, namzungusha hivi nasumbua. Bana wewe. Alinishika kwa nguvu, akaanza kunikaba eti ili anivue ile chupi yangu ili aweze kuanza kuniingizia mdudu. Niliogopa sana kwa sababu mimi nilikuwa sijawahi kufanya hayo mambo. Nilikuwa sijawahi kufanya hayo mambo kabisa. Alivyokuwa ananikaba pale sasa mimi nikawa hata nikipiga ile kelele hazitoki. Pale pale kumbe bana alikuwa amenikaba sana. Mimi sikujua kilichoendelea kuanzia pale kwa sababu alikuwa amenikaba. Sikujua kilichoendelea mpaka mida ya asubuhi, mida ya saa 12 hivi, nilipoamka kutoka kwenye kuzimia kwangu na kujikuta nikiwa kwenye nimevaa t-shirt ya mwanaume. Of course ilikuwa unaweza kavaa hata mtu wa kike kwa sababu ilikuwa ni t-shirt ya jezi. Nakumbuka ilikuwa ni jezi ya timu ya Arsenal. Lakini ilikuwa ni kubwa kubwa hivi kwangu mimi, kutokana kwamba mimi unajua pamoja na shape yangu, lakini mimi nilikuwa mwembamba fulani hivi. Sasa ile t-shirt ilikuwa ni kubwa. Alafu nilikuwa nimevaa na pensi. Nimevaa pensi, ile pensi ukiangalia ni pensi ya mwanaume. Chumba ambapo nilipokuwa ni chumba tofauti kabisa na kile ambacho mimi nilipokuwa niko mimi pamoja na Gerard muda ule. Hali hii ilinifanya nishangae sana. Nilikuwa niko kwenye kitanda sasa naangalia, kuangalia, kuangazangaza macho, nikaona kile chumba kina TV. Na kati chumba ambacho mimi nilipokuwa na Gerard kilikuwa hakina TV. Kuangalia angalia nikakuta kuna friji iko pale. Chumba kile kina vitu vingi, yani vitu fulani hivi vizuri vizuri, friji mara nini. Alafu mbona niko peke yangu afu nimevaa nguo? Kumbukumbu zangu pale zikanijia kwamba muda wa mwisho nilikuwa nikilazimishwa kufanya mapenzi na nikiwa mimi na Gerard. Nilipokumbuka vile niliogopa haraka sana, nikijua kwamba tayari Gerard ameshaniingilia kimapenzi na mimi amenitoa bikira wangu ambao niliutunza kwa siku nyingi nikimtunzia mwanaume ambaye atakuja kunioa, lakini amenitoa bikira wangu kwa lazima. Niliumia moyoni mwangu, nikapeleka mkono wangu haraka kwenye sehemu zangu za siri na sikuelewa kilichoendelea kwa kweli kwamba amenifanyia kwa namna gani. Ghafla nilipoangalia niliona ule mlango wa kile chumba ukifunguliwa.
Na hapo ndipo nilipomwona mtu mwingine ambaye nilikuwa simfahamu kabisa. Alikuwa ni mwanakaka ambaye alikuwa amenawiri fulani hivi, mnene, mwili ambao ulikuwa unaonyesha ni mwili wa mazoezi, umejaa vizuri, kifua kikubwa, akiwa amevalia vesti pamoja na pensi ambayo ilikuwa ni ya maua maua, na nywele zake alikuwa amezichonga vizuri hivi. Kwa kweli ukimtazama alikuwa anaonyesha ni mtu ambaye ana maisha yake. Ndiye alikuwa ameingia pale. Aliona kabisa kwamba mimi nimezinduka, akabaki amenitazama. Amenitazama kwa tabasamu kubwa hivi. Mimi nikawa sasa namshangaa sababu sijui kabisa ni nini kilichoendelea mpaka mimi kuwa pale na yule ni nani nilikuwa sijui. Yule kaka alisogea karibu yangu pale, akavuta kiti ambacho kilichokuwa kiko karibu na kitanda, akakisogeza zaidi na pale kwenye kitanda nilichokuwa nimekaa, nimelala mimi. Akiwa ameweka stiki mdomoni huku akiwa ananitazama mimi. Alinitazama katika hali ambayo ni ya kutabasamu, lakini kama mtu ambaye ameongeza umakini sana. Akaniambia, Sophie. Nikashangaa sana kwamba huyu mtu amenijuaje. Kabla sijamuitikia nikawa nimebaki nimeduaa nikiwa nimemtazama tu. Naam msikilizaji, hiyo ndio sehemu ya kwanza, ndipo mahali ambapo inapoishia, na nakukaribisha sana katika sehemu ya pili ambayo itakujia. Endelea kubaki na mimi ndani ya Makala Simulizi ili uweze kujua ni nini mwendelezo wa simulizi hii. Msimuliaji katika simulizi hii si mwingine ni mimi BHB wa Makala Simulizi, nikikuarifu kwamba tukutane katika sehemu ya pili ambayo itakujia muda si mrefu. Basi la msingi sana, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii ili uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Lakini pia usiache kushare kwa wenzako, kucomment ili na wenzako waweze kupata simulizi hii. Bye bye na karibu sana katika sehemu ya pili.